Kwa mema? Je, kikombe hiki sicho anyweacho bwana wangu, naye hufanya uaguzi kwa hicho? Hufanya uaguzi kwa hicho. Mmefanya vibaya kufanya hivi. Akawafuata, akawapata, akawaambia maneno hayo. Wakamwambia, kwa nini bwana wangu aseme maneno kama haya? Hasha, watumwa wako wasifanye hivi. Tazama hizo fedha mlizoziona kinywani mwa magunia yetu, tumekuletea tena kutoka nchi ya Kanaani. Tuwezeje sisi kuiba nyumbani mwa bwana wako fedha au dhahabu? Atakayeonekana kuwa nacho miongoni mwa watumwa wako na afe, na sisi nasi tutakuwa watumwa wa bwana wangu. Na afe, na sisi nasi tutakuwa watumwa wa bwana wangu. Kama utaelewa kina kilichoko kwenye maneno haya, yenyewe yanatosha kuwa na mchepuo wa vitu vya kina vya kuzungumza pengine juma kwa juma. Aha. Akasema, basi na iwe hivyo kama mlivyosema. Mtu atakayeonekana kuwa nacho atakuwa mtumwa wangu, nanyi mtakuwa hamna hatia. Wakafanya haraka, wakashusha kila mtu gunia lake na kufungua kila mtu gunia lake. Naye akatafuta, akaanza kwa mkubwa na kuishia kwa mdogo. Kikombe kikaonekana katika gunia la Benjamin. Haleluya. Hey, sikia maneno yanayofuata yananifurahisha zaidi. Wakararua nguo zao, wakaweka kila mtu mzigo wake juu ya punda wake, wakarudi mjini. Akaja Yuda na ndugu zake nyumbani mwa Yusufu, na yeye mwenyewe alikuwamo, nao wakamwangukia kifudifudi. Yusufu akawaambia, ni tendo gani hili mlilolitenda? Hamkujua ya kwamba mtu kama mimi naweza kufanya uaguzi? Neno uaguzi pale ni neno kubashiri, it's a divination. Inatosha hapo. Inua mkono wako wa kuume juu. Katika juma kama hili, fahari yangu iliyo kubwa zaidi ni kukuingiza wewe kwenye maombi yanayotosha kukupeleka wewe kilele cha kumtukuza Mungu kwa kukuleta mwaka huu. Omba, e Bwana, fungamanisha maisha yangu na kikombe cha muujiza wangu. Fungamanisha maisha yangu ili nitende kwa usahihi, kwa wakati ulio sahihi, kwa namna iliyo sahihi, majira yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Ile habari inaanzia mbali, inaanzia mbali, nayo inahusisha watu walio ufunguo wa muhimu katika maisha ya familia nzima. Hapa ndipo unapokutana na sababu ya maombi ya Daudi anapoomba, e Bwana, utujulishe hekima ili tuweze kuzihesabu siku zetu. Kwa nini kuzihesabu siku zetu? Ni katika Mwanzo sura ya 6 mahala ambapo Mungu aliapa kwamba roho yangu haiwezi kushindana na mwanadamu daima.
Kwa hivyo akapunguza miaka yake kufikia miaka 120, sio miaka 70 au 80, kwa kuwa Daudi ndiye aliyesema kwamba siku za mwanadamu ni miaka 70, akiwa na nguvu ataishia miaka 80. Lakini Mungu alipopunguza miaka kutoka katika kiwango cha wastani wa miaka 1000, mwanadamu wa kawaida, kila mwanadamu wa kawaida anayezaliwa duniani anazaliwa na hizo potentials ndani yake ambazo zinatosha aishi miaka 1000 ndipo atimize kusudi la yale aliyoyaishia. Na wakati Mungu ameshusha miaka mpaka kufikia miaka 120, akaiachilia na neema juu ya mwanadamu itakayofanya yale mambo ambayo yalitakiwa yatimize ndani ya miaka 1000 ayatimize ndani ya miaka hiyo 120. Ndipo unamkuta Musa akiwa anatugawanyia miaka hii 120 kwa 40 mara tatu. Utatambua ya kwamba namba 40 ni namba inayonena majaribu, inayonena taabu na mateso ya mtu, ambayo bila kujali kwamba umejitahidi kiasi gani, 40 itakuja kuleta majawabu kama unastahili ijara ya mema au unastahili hukumu. Na wakati unapokuja kutazama 40 ya pili, ndiyo 40 ambayo Musa anakuja kuanza huduma yake akiwa na miaka 80, ili atumie miaka mingine 40 akiwa jangwani na kuiachilia hiyo culture, hiyo kasama, hiyo namna ya mila, hiyo jadi ya kiungu ambayo ndiyo tunaweza kuita kwamba ni mila na jadi ya Kiisraeli katika jangwa. Mungu huyu wa Israeli ni Mungu wa namna gani? Huyu ndiye Mungu ambaye unaweza kumuita kuwa ni muujiza wa hata kama. Kuna naye nielewa ninachokiongea hapa? Maana yake ni kwamba hata kama mlinidhulumu, lakini Mungu atanifidia yale mlionidhulumu. Hata kama mlinichelewesha, huyu Mungu ata accelerate, atanifanya niende kwa kasi na niweze kutimiza yale mlionicheleweshea. Hata kama mlinijeruhi, bado huyu Mungu anaweza kuwa faraja yangu ya pekee, nami nikawa mfariji wa wengine. Sema hata kama, hata hivyo. Hata hivyo inaweza kuwa na namna iliyo ya tofauti. Petro alikutana na Yesu akamwambia, chukua hilo jarife lipeleke mpaka kilindini. Akasema, nimetaabika usiku kucha, kwa neno lako, lakini kwa neno lako nitatenda hivi. Ni kama kusema hata hivyo kwa neno lako saa hii naenda kutenda. Hata hivyo inamaanisha pamoja na kuchoka ulikochoka juma hili, hata hivyo Bwana anaenda kufanya njia zako kuwa upya. Mungu anavyohusika na Israel kwa kuiletea tofauti nyumba ya Yakobo ambaye ndiye Israeli. Sasa amekuwa ni mtu mzee. Sura ya 37 inanena ya kwamba wana wa Yakobo walikuwa wakiishi maisha yasiyofaa, na Yusufu alimletea mzee Yakobo habari za mambo yasiyofaa waliofanya ndugu zake, na kwa hivyo ndugu zake wakamchukia kwa sababu tu baba alimpenda. Na habari ile nyote mwaelewa inakotokea na kuanzia, kwamba walimchukua Yusufu wakamtupa shimoni, na kisima kilichotupu kinaashiria nini? Kinaashiria Kuweko kwa nafasi inayohitaji ujazo, kwa kuwa kisima hiki kilipaswa kiwe kimejazwa maji, na sasa ni kisima kilichotupu. Waliyemtupa ni aina ya mtu aliyekuwa na vipawa. Kwa hiyo utupu ambao ulitakiwa ujazwe umejazwa na mtu aliye na kalenda na ajenda ya Mungu. Na wanapomtoa shimoni ili wamuuze, walidhani wanamuuza mwanadamu ambaye anawataabisha, lakini walikuwa wakiuza mwanadamu anayeshikilia ukombozi na funguo za mema ya familia yote. Ndivyo alivyokaa utumwani. Amekaa Misri katika namna ya maisha yenye kutatanisha, kwa kuwa amekubali kuishi akiwa mtumwa na amekubali kwenda gerezani kwa sababu ya kukataa udhalimu. Mtu huyu alikuwa akitengeneza kikombe chake. Wewe unacho kikombe chako. Ndiyo maana kikombe cha maovu, Ezekiel na Yeremia wanatueleza namna ambavyo mtu unapoishi ukifanya uovu wa jambo moja unakaa katika kikombe, na unafanya uovu mwingine unakaa katika kikombe. Taifa linaweza kuwa na kikombe chake. Watu wanapofanya maovu, maovu hayo yanaendelea kujaza kikombe. Siku kikombe hicho kikifurika, mavuno ya maovu hayo yanakuja juu ya watu hao. Ndivyo Mungu alivyomwambia Ibrahimu kwamba uzao wako wataondoka mahali hapa, wataenda kukaa katika taifa la utumwa kwa muda wa miaka 400, kwa kuwa nitakuwa nikingoja hao wanaokaa Kanaani wakijaze kikombe cha maovu. Kikiisha kujazwa kikombe hicho maovu kwa kiwango ambacho mimi Mungu niko tayari sasa wauawe waangamie, ndipo mimi nitawatumia watoto wako Ibrahim kuja kuangamiza hao watu. Kwa hivyo walikuwa wanastahili kuangamia kwa kuwa kikombe cha maovu kimejaa. Hapo ndipo inapompa Mungu haki ya kuwa Mungu mwenye haki. Sema Mungu mwenye haki. Hatimaye wamemuuza Yusufu, na Yusufu hakuwa anatarajia kwamba haya ndiyo majira ambayo watu hawa watajitokeza. Jambo linalonifurahisha ni moja ya point nimeziongea kule redioni, ni miaka kama 20 imepita sasa. Miaka 20 iliyopita watu hawa walikuwa wanavaa mavazi yale yale, wanaongea lugha ile ile ya Kiebrania, wanajuana na wanajulikana kwa Yusufu. Kwa kuwatazama tu wanajua huyu ni Ruben, huyu ni Gadi, huyu ni Naftali, huyu ni au makabila yote, na akiwatazama wako vile vile, lakini yeye amebadilika katika kiwango ambacho hakuna mmoja wao anayemtambua. Huyu ni Mungu wa Waebrania ambaye anao uwezo wa kukubadilisha katika kiwango ambacho wale mliokuwa sawa nao wasikutambue kabisa. Wanakutendea hila, wewe utawatambua, wao hawatakutambua mara baada ya Mungu kukupeleka kiwango kingine. Hey, muujiza ule wa Mungu kubadilisha muonekano wako na ukushukie sasa. Biblia inanena ya kwamba wakapewa nafaka kwa mara ya kwanza, wakashangazwa na mtu huyu alivyo kwenye kiti cha enzi. Ni mtu mkuu sana, lakini anawapenda, anawaheshimu, anawajali, hawaelewi ni kwa nini. Na halafu wanaruhusiwa kuondoka kwenda salama na nafaka yao. Lakini maswali yake mengine yanaonekana kwamba hatuelewi anamaanisha nini kutuuliza. Wanauliza, mnaye baba? Nao wanasema ndiyo, tunaye baba, lakini ni mzee sana, huwa hatoki. Mko na ndugu yenu mwingine yoyote? Anajua kabisa kwamba anayemuuliza Ni Benjamin, kwa kuwa Benjamin ndiyo mdogo wake Yusufu, ambao wanazaliwa tumbo moja kwa tumbo la Raheli. Utakumbuka ya kwamba Raheli alipokuwa anajifungua Benjamin alipata uchungu usiokuwa wa kawaida, na hii ni kwa sababu alifungamanishwa na sanamu, miungu wa kinyago wa Laban baba yake. Kwa hivyo alimzaa Benjamin akamwita Benoni, yani niliyemzaa kwa uchungu wa mauti, naye akakata roho akafa. Mzee Yakobo akamwita Benjamin badala ya Benoni, yani mwana wa nguvu za mkono wangu wa kuume. Na kwa hivyo wakati wowote Yakobo alipotambua ya kwamba Yusufu hayupo tena, alikaa na Benjamin miguuni pake wakati wowote. Hangeruhusu Benjamin aweko mbali, kwa kuwa alidhani kwamba na huyu kitamtokea kama kilichomtokea ndugu yake, yaani Yusufu. Hatimaye Yusufu akawaambia, mnapoenda mkamsalimie huyo baba yenu ambaye ni mzee. Hawajui kwamba anapeleka salamu kwa baba yake mwenyewe. Na mkiwa mnakuja tena chakula kikiisha, hakikisheni mnakuja na huyo ndugu yenu mdogo ili nimuone na anisalimie. Kama hamtakuja naye hamtauona uso wangu, kwa kuwa nitajua ninyi ni wapelelezi na hatutaelewana. Wakayabeba maneno haya kama maneno mepesi kwa mzee Yakobo. Mzee Yakobo akawashangaa, ilikuwaje mpaka mmwambie mtu huyo kwamba mna ndugu yenu mwingine nyumbani? Na wakasema, baba, mtu yule alituuliza maswali kama tunaye baba, tukamwambia ndiyo. Mnaye ndugu yenu mwingine? Ndiyo. Tulijuaje sisi kwamba atatuambia mkiwa mnakuja tena mje naye? Na mzee Yakobo akaanza kuwapa kiapo kwa mara ya pili. Wanapoondoka, ile habari mnaielewa kwamba Yuda akamwambia mzee Yakobo, nisipomrudisha Benjamin kwako, hapa ndipo palipo na hiyo nguvu ya kifungo cha nafsi, yani the power of the soul tie, kifungo cha nafsi kati ya baba na mwana, kifungo cha nafsi kati ya mzee Yakobo na Yusufu kilimfanya Yakobo aishi kama mtu aliyekufa. Yakobo hakuona thamani ya maisha yake, hakujua hata sababu kwa nini yuko hai. Aliona amepoteza kila kitu. Kuna aina ya maisha ambayo unaweza kuwa unayaishi wewe, lakini maisha yako yamechukuliwa thamani yake ndani ya mtu mwingine. Akienda kaburini huyo, maisha yako yameenda kaburini. Akipotea huyo, unasikia maisha yako yamepotea. Akabaki na Benjamin kama faraja yake. Na sasa wanamuondoa Benjamin, akanena neno la laana juu yao, kama ikitokea na huyu hatarudi, mjue mimi nitakwenda kaburini na huzuni, na hakuna mmoja wenu atakayebaki akiwa na amani duniani. Kwa walienda wakiwa na angalizo lililokaa vema ya kwamba tunapoenda sote macho yetu lazima yamwangalie Benjamin, kwa kuwa ni lazima arudi nyumbani. Nimekueleza nilipokuwa redioni kwamba Yusufu anapokuwa kwenye kiti cha enzi ni ishara, yani kiwakilishi cha Mungu Baba, na Benjamin ni kiwakilishi cha Yesu Kristo. Ndio maana anaitwa mwana wa nguvu za mkono wangu wa kuume. Na inamaanisha kwamba ili uende ukauone uso wa Mungu Baba lazima uende na Yesu. Kama huna Yesu, Mungu hana haja ya kuutazama uso wako kabisa. Ndivyo wanavyokuja na Benjamin. Yusufu akiwatazama anawaona na kuwatambua kuwa hawa wamefika. Mara hii wameandaliwa nafaka zao tayari. Wanapoanza kuondoka, Yusufu anamwelekeza huyu nchaji watumwa wake kwamba weka kikombe changu cha fedha ndani ya gunia la huyo mdogo wa mwisho. Kulipokucha asubuhi, wameagwa vema, nendeni kwa amani.
Alafu wanafanya kama umeshtuka kikombe kimepotea. Wafuateni. Na mara wanapokimbizwa wakakutwa, hawakungoja warudi waende wakamalizane na Yusufu mwenyewe, wakamalizana maagano na huyu mtumwa, kwa kuwa alisema mmefanya nini kulipa mabaya mahala mlipotendewa mema? Nao wakasema yeyote aliyefanya neno hilo na afe, na sisi sote tutakuwa watumwa wa bwana wetu. Maana yake watumwa wa huyu mtumwa wa Yusufu sahihi. Na yeye akawakubalia kwamba neno mlilosema ni jema kabisa. Mstari wa 10 sasa, kwamba akikutwa yeyote ana hicho kikombe, huyo atauawa na ninyi nyote mtakuwa watumwa wetu. Ndiyo maana waliingia Misri wakawa watumwa wa Farao kwa miaka 400, kwa sababu kikombe kilikuwa ndio ndoano yenyewe. Huyu mtumwa akaanza kusachi gunia la kwanza. Biblia inasema kwa idadi yao, anajua ni yeye aliyeweka kikombe kwenye gunia la mdogo. Anaanza kwa wa kwanza, Ruben, wanafungua, wanamwaga ngano, wanakuta pesa, wanakuta ngano, hawakukuta kikombe. Wanaenda kwa wapili. Yaani ni aina ya mtego unaokuchelewesha, lakini adui anajua mahala anapoenda kukukamatia. Leo hii kikombe cha Yusufu ndicho kikombe cha Yesu wako. Mtego umevunjika, nawe umeponyoka kutoka mtegoni. Umeponyoka, umeponyoka, umeponyoka. Kwa hivyo wakiwa wanaendelea kufungua na kumwaga hizo ngano, hawashughuliki na kuweka magunia juu ya punda wao. Wanaendelea kuwa na hiyo curiosity ya kutosha kutazama mpaka waone wa mwisho kwamba hakuna anayeweza kufanya kitu kama hicho. Na ghafla wanapomwaga gunia la Benjamin, huku wakiwa wametosheka kujua kwamba kama hapa Gadi hakuiba tumepona, hapa kama Naftali hayumo, nadhani sidhani, labda tuone Isakari, huyo naye gunia lake liko safi. Hapa kwa Benjamini, so unajua ni kama vile umeshavuka mlima wa jaribu. Huyu kijana yeye huwa anakaa miguuni pa baba tu, hawezi kuiba. Hapa tumepona jaribu hili. Kumwaga ndio wanakuta kikombe kiko kwenye gunia lake, ili uanze kujua kwamba the power of the soul tie connection. Wakati hawajajua kikombe kiko kwa nani, ilikuwa ni rahisi kwa kila mmoja wao kusema aliyeiba kikombe hicho anauawa hapa. Ole wako ungekuwa ni wewe mwingine mwingine, sio Benjamini. Siku ile ingekuwa ni upanga juu yako. Lakini Mungu atukuzwe. Kuna watu ambao kikombe kikikutwa juu yako, yaani hata kama kikombe kimekutwa juu yako, wewe huuawi na wale wengine watapona. Hey. Ramakashetata. Naanza kusikia huo uwepo wa Bwana watakaopata ufunuo wa hiki ninachokisemea. Maisha yao, maisha ya familia zao yamepokea pumziko walilokuwa wakilingojea. Auawe. Yuda mwenyewe akasema tumekwisha sisi sote. Wakapakia magunia juu ya punda, nao wakaanza safari kwenda kwa huyo mtu mkubwa ambaye hawakujua kuwa ni Yusufu wa nchi ya Misri. Na Yusufu anawauliza, je, hamkujua ya kuwa mtu kama mimi naweza kufanya uaguzi? Kwa lugha nyingine, kama kuna watu wanatumia chungu kuiita sura yako huko waione, wakaona saa hii uko barabarani unataka kwenda mji wa Bwana, wakuagizie mshale au wakuagizie ajali. Yusufu anasema hamjui kwamba mimi naweza kuona kupitia hiyo bilauri.
Nao wakiwa wanatetemeka wanakubali kwamba sisi sote tumekwisha hapa. Yusufu akawaambia, hapana, yeye ambaye kikombe kimekutwa ndani ya kwake, huyo ndiye atakayekuwa mtumwa wangu, nyinyi wengine nendeni. Nao wakasema, hapana, acha sisi tukueleze habari ya mambo ilivyo, habari ya mambo ikoje. Wewe bwana wetu ulituuliza kama tunaye baba, tukakwambia ndio tunaye baba, naye ni mzee. Lakini sikia, tuseme neno nawe usikasirike, kwa kuwa huyu ni ndugu yetu mdogo, ndugu yake mwingine hatujui lililompata. Wanaongopa na yeye anasikia kwamba walimuuza. Saa hii hawasemi tulimuuza, ila wanakiri kwamba Mungu ametupatiliza hatia zetu, hatujui lililompata, na huyu ndiye anabaki karibu na baba. Baba ametuagiza akipotea huyu, maisha yetu sisi sote yatakuwa hayana maana, kwa kuwa ataenda kaburini akiwa na huzuni. Kwa hiyo Yuda anasema, acha mimi niende gerezani, huyu mwache aende. Unajua Yuda inamaanisha sifa, na sifa ikienda kwa Bwana inamaanisha kwamba wewe unaondolewa mahala pa gerezani, ili sifa yenyewe iende ikatikise gereza. Ndiyo maana Paulo na Sila wakiwa gerezani walipoanza kumsifu, gereza lilikataa kuendelea kuwashikilia. Asema mimi niwe gerezani, huyu acha aende. Na wengine wote wakasema sisi sote tumeshakuwa watumwa hapa, haiwezekani huyu abaki peke yake, sisi sote ni watumwa wako tayari. Hey, thamani ile itakayofanya watu wakufikirie kama walidhani unaweza kuuawa, na watambue ya kwamba ukiuawa wewe familia yote imeuawa, ifichuliwe sasa juu yako. Hii kwambie, kikombe cha Yusufu ni ishara na hizo timing katika ulimwengu wa roho. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Luka 22 kwamba nendeni kwenye kijiji kinachofuata, mtamkuta mtu amebeba mtungi, mfuateni mtu huyo mpaka kwenye nyumba atakayoingia. Mkiingia kwenye hiyo nyumba aliyoingia, muulizeni bwana wa hiyo nyumba, huyo mtu mwenye mtungi wala msishughulike naye. Muulizeni ni chumba gani umemwandalia Bwana mahala atakapokula Pasaka pamoja nasi. Ishara ilikuwa ni ule mtungi. Ukienda mahala ukakutana na mtu hana mtungi, ujue ya kwamba huyo sio Bwana aliyekuagiza kwake. Hapa kikombe hiki cha fedha kilikuwa kinanena habari ya hatima ya familia yote, habari ya hatima ya Israeli na habari ya hatima yako wewe ndani ya kikombe cha fedha. Tumekubali kwamba sisi sote tu watumwa wako, hatuendi mahala. Wakaongea kwa uchungu, wakamkumbusha habari ya mambo yalikotoka. Yusufu akaelemewa, karibu aliye machozi mbele yao, akakimbia ndani, akaenda kulia peke yake kwanza, kisha akaoga, akapaka mafuta ili aje aongee nao. Mara hii anapokuja akawaambia, mimi ndiyo Yusufu ndugu yenu mliyeniuza miaka ile iliyopita. Ilikuwa ni kikombe cha fedha kimekukutanisha na yale uliyopoteza miaka mingi. Ilikuwa ni kikombe cha fedha. Ulidhani maisha yako yamekwisha, ulidhani mauti inakumeza, ulidhani hatimaye hakuna sauti inayoweza kunena faraja juu yako. Kinakukutanisha na Mungu aliye na usemi wa mwisho, na anenapo yeye, mwingine yeyote asiseme chochote katika maisha yako. Akawaambia, nendeni, hamna haja ya kuchukua ngano wala shairi. Jambo linalonifurahisha pale ni kwamba waliporudi mara ya kwanza walileta fedha Za magunia yale ambayo walidhani zimesahauliwa ndani ya magunia, wakaleta na fedha nyingine za kulipa ngano kwa ajili ya awamu hii. Magunia yote yalikuwa na pesa, lakini yule mtumwa wa Yusufu hakuongelea pesa. Wakifungua magunia, pengine ingepasa washtuke, ha, mbona tena zile hela mmeleta, zile za kwanza mmeingiza kwenye magunia na hizi za pili tena mmeingiza umumu. Hawatafuti hela, wanatafuta kikombe. Wewe ukichanganya changanywa na ya dunia utakuwa umechanganyikiwa kweli kweli. Kuna kitu ukipata pesa zinaanza kukutafuta zenyewe. Na Bwana akanena nami juma hili, hey, kuna watu wanaenda kukutana na muujiza wao katika kikombe cha fedha cha Yesu. Biblia inatueleza habari ya vikombe kadha wa kadha. Ukiongea kikombe cha mnyweshaji, kikombe cha mnyweshaji unaweza kukikuta katika mkono wa Nehemia na sura ya 40 ya kitabu cha Mwanzo. Watu wawili waliota ndoto, mmoja alikuwa mwokaji na mwingine alikuwa mnyweshaji. Mnyweshaji alikuwa mtu mwaminifu aliyetazama tunda la kwanza la mzabibu likitokea, akakamua zabibu hiyo akaipeleka kwa Farao ili anywe kikombe kile. Na Biblia inasema kwa kumpatia Farao kikombe cha malimbuko, Farao aliinua kichwa chake akamrudisha katika kazi na heshima yake. Kuna kikombe cha mateso ambacho Yesu ilimlazimu akinywee ili wewe usikinywee. Akiisha kukinywea hicho, ndicho kinachotupa aina ya picha na taswira za ajabu za taifa linaloitwa Israeli leo. Kwa nikisikia moja ya hotuba ya mawaziri wakuu wa Israeli akiongea miaka 70 iliyopita kwamba sisi hatukuwa taifa, yaani Israeli hatukuwa taifa wala hatukuwa na kwetu. Tutambua ya kwamba walikuwa wametawanyika dunia nzima, hawakuwa na mahala kama taifa tangu mwaka wa 70 AD. General Tito kutoka Rome alipoitawanya Israeli akavunja kila kitu kwa karibu miaka 2000 mpaka Hitler alipoinuka na namna ya mateso ya pekee kabisa akawaua milioni 6 wao. Na mtu huyu ambaye ananena juu ya Mungu wa Israeli ndio Mungu wa Biblia, akinena ya kwamba tulikuwa na mateso, tuliangamizwa sana, lakini hakuna aliyetutowesha. Ni miaka michache tu iliyofuata, mataifa 7 ya Kiarabu yenye silaha kali yakisaidiwa na Urusi walikuja kwa kasi wakitaka kuwafuta. Hata hivyo, Mungu huyu wa Israeli ananena huyu waziri kwamba alitupigania akatutetea. Anaongea fahari ya yale walionayo kwamba miaka 60 iliyopita hatukuwa na chochote, lakini leo hii wako na satellite karibu ni 4 huko angani, wanapambana na kuchuana bega kwa bega na Amerika yenye raia wasiopungua 250 huko milioni, Russia yenye raia karibu milioni 200, China yenye raia karibu bilioni 1.2, German, French, UK, hayo mataifa yote yenye population kubwa, kila walichonacho ukiangalia hiyo taaluma ya kompyuta wanakopa na kusaidiwa na wao. Hivi karibuni, nadhani ni mwaka jana tu, wakati virus wamepiga dunia yote wakaharibu mitandao ya kompyuta, walijivunia namna ambavyo Israel wameokoa hiyo dunia katika mahangaiko.
Wanaeleza namna tunavyogeuza jangwa kuwa bustani ya kupendeza, na kwamba tunapeleka matunda na mboga mboga duniani kote. Watu walioteseka kuliko mwanadamu mwingine yoyote, Mungu wa Israeli akiwa katikati yao anasema, wakiwa hawajajua ulimwengu ule wa wale wanaopambana na sisi kwamba hatujadhikika kiasi cha kutoweshwa, tuko tayari kuinuka, hatutatoweshwa, tutakuwekwa milele. Sema, Mungu wa Israeli ndiye Mungu wangu. Tena Mungu wa Israeli ndiye Mungu wangu. Mungu wa Biblia ndiye Mungu wangu. Yesu Kristo wa msalaba ndiyo Mungu wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo alikinywea kikombe cha mateso. Kwa nini Israeli ilikuwa ni sawa kwa wao kuyanywea mateso hayo yote? Kama vile katika siku za Yuda na huyu mtumwa wa Yusufu alipokubaliana kwa agano kwamba atakayekutwa na kikombe kufa na afe, na sisi sote tutakuwa watumwa wako, ikazaa miaka 400 ya utimilifu wa mateso na utumwa katika nchi ya Misri. Ndivyo walivyosimama mbele ya Pilato. Pilato anawauliza, huyu mtu ana hatia gani? Nao wanamwambia, kama hangekuwa na hatia tusingemleta kwako. Hiyo haifanani na jibu. Niambieni hatia yake. Yeye amejifanya kuwa ni Mungu. Sasa hiyo haiko kwenye ulimwengu wa sheria za Kirumi, hao ni mambo yenu ya Kiyahudi, nendeni mkaongelea hayo huko kwa Wayahudi wenzenu. Wakasema kando ya hiyo amejifanya kuwa ni mfalme, na sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Kaona hiyo kidogo inaingia akilini, inaweza kuwa inamtia hatiani. Kama kuna mfalme mwingine anainuka kwenye himaya yangu, siwezi kumwacha. Alipolitazama jambo hilo kwa kina, anakuja anasema, sioni hatia yoyote juu ya mtu huyu, damu yake iondoke mikononi mwangu. Ananawa bakuli la maji, nao wakasema damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Aliyetaka kukinywea kikombe wewe usipate mateso. Unataka kikombe anachokinywea ukinywee wewe. Usicheze na Mungu. Katika ulimwengu wa roho mambo yanafanyika kwa kanuni, na Mungu hawezi kuziharifu kanuni zake mwenyewe. Maangamivu na dhiki imewakuta. Ndio maana hata leo hii kila anayeitazama Israeli anaitazama kwa sura ya maswali. Hey, wacha nirudi kukueleza Mungu wa Israeli na nikuinue kukupeleka kwenye maombi. Katika juma hili anataka kudhihirika katika sura gani kwako wewe? Jambo la kwanza, anataka kudhihirika kwako kama Mungu msemaji wa mwisho. Wengine wote waseme, lakini ikija zamu yake kusema, atageuza hali ya mambo. Nimetoka kuigusa neema. Kwa lugha nyingine ni Mungu anapoegemea upande wako ili akutendee yaliyo mema kwa upendeleo usioustahili. Yeye ndiye msemaji wa mwisho. Daktari wako sio msemaji wa mwisho. Hey, sikia, ikiwa unamchukua yeye kuwa ndiyo msemaji wa mwisho, Na yeye ndiye aliyekinywea kikombe cha yote yaliyo taabu yako. Anza kufurahi kwa sababu mwingine yoyote aliyesema chochote kilicho kinyume, hicho alichosema hakitatimizwa katika maisha yako. Inua mkono kwa kumi juu, sema, E Bwana, wewe ndiwe msemaji wa mwisho katika maisha yangu. Wewe ndiwe msemaji wa mwisho katika maisha yangu. Sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana, sema na neno litendeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo ukiota ndoto inayokutisha, usianze kulia na kuomboleza ukanyong'onyea. Muulize Bwana, wewe unasemaje? Shetani amesema waniandamao wamekuja kwa kasi, wewe Bwana unasemaje? Utamsikia kinena ya kwamba mimi ndiye Bwana wa vita, wewe tulia, vita hii si yako, mimi nitapigana. Yeye ndiye msemaji wa mwisho. Ili ujue kwamba katika kikombe cha Yusufu kuna sauti ya Mungu. Aliwaambia kwamba nimeona nyota 11 na nimeona namna ambavyo hata jua na mwezi vinasujudia nyota moja. Hakusema nyota yangu wala hakusema ndio mimi. Wao wakatoa tafsiri na wakaanza kupambana naye kwamba huyu kijana mpuuzi sana, anataka sisi tumsujudie. Hawakujua kwamba hakujichagulia ndoto ile, yeye alieleza aliyoyaona, na wakasema anakuja, tutamkomesha tummalize. Lakini Bwana aliyolisema lilikuja kutimia vile vile. Walipiga magoti wakaanguka mbele yake wakilia kwa machozi, na waje na wapige magoti tena. Ahadi ya Bwana iko tayari kutimizwa kwa watu kadha wa kadha juma hili. Itimizwe juu yako, itimizwe juu yako, itimizwe juu yako. Ni ahadi ya Mungu ambayo inawafanya wengine kutetemeka kama Mungu atathubutu kukutendea hilo. Wanamaanisha kama atathubutu kukutendea hilo. Wengine wanakosa amani na wanaona kwamba wewe utakuwa kitisho kwao. Yeye aliye msemaji wa mwisho amesema atakutendea. Sijui ni mtu gani yule aliyeimba wimbo akisema amesema Mungu wa Eliya. Akisema amesema, wala hasemi neno aseme limeniponyoka, acha nifute usemi. Anaelewa anachokitaka, anachokitaka anakisema, na kila anachokisema anakitenda, na kila anachokitenda kitabaki kuwa kimetendeka hata milele. Anaelewa anachokitaka. Ndiyo maana kwa wale tunaomjua, tunamjua kwa sababu ya yale anayoyasema. Huendi kwa kupapasa, ameweka kila kitu clear ndani ya yale aliyoyasema. Hey, nikwambie jambo hili, amesema kuna muujiza wako ndani ya kikombe cha fedha cha Yusufu. Mahali hapa juma hili naona watu wanaopokea shangwe zao, naona watu wanaopokea vicheko vyao, naona watu wanaopokea heshima zao, naona watu wanaopokea vibali vyao, na ije itendeke juu yako. Amemaanisha atakutendea nini juma hili?
Hey, na ianze leo hii. Atakutendea nini juma hili? Amesema hata lala wala hata sinzia, ili asiuache mguu wako usogezwe. Kwa lugha nyingine, we chagua unataka kuweka mguu wako wapi. Huo mguu utakapokanyaga, huo mguu hautasogezwa. Remaka shetata. Unaweka mguu wako katika ndoa, unaweka mguu wako katika afya, unaweka mguu wako katika heshima, na Bwana anasema atokee mtu athoboto kuondoa mguu wake mahali hapa. Hey, na ni kwa wale ambao wamemtumaini vya kutosha kiasi cha kufumba macho walale, wakijua ya kwamba yeye awalindaye halali. Huogopi kulala eti kwa sababu kifo kitakuchukua, kwa sababu mguu wako hautasogezwa. Nitafumba macho na kulala kwa utulivu kama mtoto mchanga, nikiamka naamka kama simba mwenye nguvu, kwa kuwa yeye anilindaye halali wala hasinzii. Ukiisha kujua huyu ndiye Mungu unayefuatana naye, aha, kuna namna ambayo mtoto au ndugu wa mtu shujaa wa vita huweza kuwachokoza adui, na adui wakitazama wakiona yule yupo pale, hawakufanyi chochote. Hujajua uzuri wa majivuno ninayojivunia Mungu wangu. Niacheni tu nijivunie huyo Mungu, ni wangu. Kama wewe una mashaka naye ni shauri yako, lakini kujivunia sio kama kujivuna majivuno ya Paulo, anasema najivuna mwenyewe ngaa kidogo, kujivunia Bwana. Na Biblia inasema kwamba yeye aliye na sababu ya kujisifu na ajisifu kwa sababu amemjua. Hapo ndipo unapoweza kufikia kiwango cha kukutana na Mungu ambaye hupenda kuingilia kati hata vita isiyomhusu. Watu wamekuja wanakuchokoza wewe, alafu yeye anasema vita sio yake, ni yangu. Inatendeka juma hili. Inua tena mkono kwa kuume juu, sema e Bwana, jioni hii ya leo thibitisha ya kwamba wewe ndiwe usiyelala, usiyesinzia. Hautauacha mguu wangu kusogezwa, hautauacha mguu wangu kusogeza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Jambo la ngapi na kueleza? La nne. La tatu, yeye juma hili atapanga na kupangua kwa ajili ya mema yako. Hey, imekaa vizuri sana. Hebu muhimize, inua mkono kwa kuume juu, sema Bwana, nakupa ruhusa juma hili, panga na kupangua, panga na kupangua kwa ajili ya mema yangu. Panga na kupangua, panga na kupangua kwa ajili ya mema yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unajua, wakati Mungu akiwa anapanga na kupangua, anapanga yale anayoyataka, anapangua yale yaliyopangiliwa na wanadamu na yule mwovu kwa maisha yako. Hii ndiyo shughuli anayoifanya. Anapanga anayotaka yatendeke katika maisha yako, Anapangua yaliyopangiliwa na wanadamu na muovu katika maisha yako hayatatendeka. Wakati mzee Yakobo alikuwa anaomboleza kwamba mwanangu amepotea, ameangamia, hayuko hai tena, Mungu alikuwa anaendelea kupanga na kupangua mambo aliyodhani wanadamu kuwa yamekuwa. Mungu alijua kuwa hiyo haijawa bado, anajua kinachoenda kutokea. Wakati mzee Yakobo amekuta magunia ya ngano, magunia ya nafaka yana fedha, akazichukua akaziweka vizuri kwenye madro. Nafaka imeisha, akasema sasa wanangu, hizi ni za awamu ile, wenyewe watakuwa walisahau. Na unajua maana ya zile fedha juu ya magunia inamaanisha fungu la 10. Ukifungua tu kinachotoka hapo juu usile, kitakumaliza. Toa kipeleke kwa Bwana. Nimekuambia Yusufu ni kiwakilishi cha Mungu, sivyo? Kimekuja na gunia lako na nafaka, chukua nafaka kula, lakini fungu lake la 10 weka pembeni. Akasema mara hii na hizi walizozisahau pelekeni, na hizi za kununulia nafaka mpya nazo chukueni mpeleke. Wakati mwanadamu anapanga, Mungu anapangua na anapanga yaliyo yake. Ndiyo maana mara nyingine unachanganyikiwa. Mungu, hivi sivyo nilivyokuomba, sivyo ulivyomuomba, sawa, lakini yeye yuko katika harakati za kupanga na kupangua. Anajua nani akae pale, anajua nani aondoke hapa, anajua nani. Na yule anayejifanya msemaji semaji sana, anaharibu sana, kaburi litammeza. Anapanga, anapangua, anapanga, anapangua, anapanga, anapangua. Sasa niambie, Mungu anasema kaa pale, wewe unasema mimi sikai hapa, nasogea huko. Ukisogea mara ya kwanza, mara ya pili nakugusa na kidole cha moto kinachong'oa milima. Tuone kama kesho utakuwepo. Inua mkono wa kuume juu, sema Bwana, nakuruhusu juma hili pangua kila kitu cha wanadamu na cha yule mwovu. Panga yaliyo yako, panga yaliyo yako, acha hayo yatendeke, acha hayo yatendeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Jambo la nne ni pale ambapo juma hili Mungu anasema ataachilia promotion, na unajua anasema naweza kumpromote, kumuinua yoyote yeyote. Watu hawataki ainuliwe, yeye akikuinua wao waseme watakayosema amekuinua. Unajua kuna aina ya watu ambao huku duniani tupo kwa sababu Mungu tu alitaka. Kama ingekuwa ni matakwa ya wazazi wako, wewe usingekuwepo. Hawakutaka uzaliwe, lakini umezaliwa, umetokea, upo. Sijasahau juu ya mwanamke mmoja anaitwa Eunice, na mwanawe nikamuita nani mama yake Eunice wa siku za Biblia, Lois. Amekuja akanambia, yani baba, mimi hapa sielewi. Yuko na ndoa yenye matata na mume wake alikuwa anaitwa John. Alikuwa anajipanga aondoke kwenye hii ndoa, aende zake na maisha yake, lakini anajikuta akiwa mjamzito na yuko na katoto kachanga. Amerudi, wako ndani ya miezi karibu 7, yeye analala chumba kingine na John analala chumba kingine kule Mbagala. Amesikia tumbo linauma, sijui linamvuruga, sijui nini. Anaenda kupimwa, daktari anamuuliza mwenziwe, kwani wewe umeniambia hii mimba ina tatizo gani? Naye anajiuliza, mimba? Wanamwambia wewe ni mjamzito wa miezi 5 na mimba haina tatizo lolote. Alitoka hospitali akaja akakaa mbele yangu, Akanambia, baba, mimi naomba uombe maombi moja tu, omba Mungu aondoe hii mimba. Nikasema maombi hayo siombi hapa, kwa sababu Mungu wangu sio muuaji. Inatosha ucheke kama hivyo. Akasema kwanza John hata nielewa. Yaani nilipotoka huko safari nikaja nikakaa kwake siku mbili tatu, kumbe nimepata mimba na tulishaachana vyumba tumetengana. Nikamwambia habari ya John tutashughulika nayo baadaye, lakini sasa hivi kwanza huyu mtoto lazima azaliwe. Mtoto alizaliwa. Akanambia naomba umpe jina. Nikamwambia huyo atakuwa Lois. Lois alimzaa Eunice, sasa Eunice kamzaa Lois. Walikuja hapa tukiwa kwenye tent fulani hivi, amekuja ndo namshika huyu mtoto ili nimbariki. Nikamwambia sikia Eunice, huyu mtoto hukuwa na mpango naye kabisa, na naonena na wewe nikiwa namaanisha huyu mtoto nipe mimi. Akasema kama kuna watoto ambao yani naweza kukupa wengine wote, sio huyu. Na aliongea amemaanisha. Kuna watu wangetamani hata usiongezeke, hata usifikie miaka 5, hata usizaliwe, lakini yeye aliyepanga akapangua akakusudia kukuinua atakuinua tena leo. Wanataka hawataki, anakuinua leo. Na kuna wale wengine pengine walikuwa wanapanga uzaliwe kweli, lakini ukazaliwa sijui ni wa kike au ni wa kiume, na wao walikuwa hawataki, na hatimaye sasa moja ya siku nikasikia kijana anayenipa taarifa juu ya mtumishi wa Mungu ambaye wamepata mtoto. Namuuliza ni mtoto gani umepata? Hongera yao. Anasema mimi sikuwauliza. Naambia sasa habari gani wewe unakuwa kama mtoto mdogo? Kwa hiyo tuwaambieje sasa? Unajua yule mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba sana apate mtoto wa kiume, amekuwa na wakike wengi. Sasa vile wametoka hospitali, wametoka naona kama kanuna nuna, kwa hiyo mimi nikaona nisimuulize mtoto gani kama nitamkwaza. Kwa hiyo kanyamaza, na huyu naye mwenye mtoto naye kanyamaza, afu huyu anaenda kutoa taarifa kule kwa wengine wakubwa wake kwamba kule kuna mtoto, afu hajulikani mtoto gani. Mungu akikuinua atakufanya wewe peke yako. Ikiwa ni wa kiume hawakutaka uwe wa kiume, ikiwa ni wa kike hawakutaka uwe wa kike, uwe bora kuliko watoto 7 wa nyumba hiyo. Anamuinua yeye anayetaka kumuinua, anamuinua yeye atakaye kumuinua. Hawakutaka Yusufu ainuliwe hapa, na kila mtindo wa maisha hawakuwa wanaruhusu Yusufu ainuke kwa chochote. Lakini kama ni Bwana anayekuinua, huhitaji kura zao ili uinuke. Hey. Hale makasheta taraba. Nasema tena, huhitaji kura zao. Wengine viti vile vile wanavyokalia kwa kura, watakukuta wewe umekalia hujapigiwa kura na yoyote. Si unajua kuna mbunge anateuliwa na anapewa uwaziri. Hakwenda kwenye kampeni, hakwenda kwenye nini, anajikuta amekaa kwenye viti vya pamoja na wale waliohangaika mtaani, jasho, damu, nini, mabomu na nini, anakota amejikalia nyumbani, anasema wewe ndio utakaye kuwa nani hii, na ukitoka kuwa nani hii umekuwa nani hii mwingine. Anamuinua anayetaka kumuinua, hata kama kuna wasiotaka, anakuinua. Alafu unakuta kuna wanaokasirika eti kwa sababu umeinuliwa. He? Kama ya kuinuliwa haitoshi, ya ngapi nakwambia? Ya nne, ya tano. Ya tano ndio kali yake zaidi. Bwana atakutangaza kwa wema yeye mwenyewe. Yaani anakuinua, alafu anayo tarumbeta ya kutosha kusema huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye, na dunia yote isikie, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Anatangaza.
Dhani unatembea tembea tu kama mtu mwingine mwingine huko kwenye foleni ya pamoja, mwende mkabatizwe na Yohana Mbatizaji, wakaona huyu bwana anatucheleweshea foleni. Mara zamu yako ikija, Mungu mwenyewe anakutambulisha kwao kwamba huyu msicheze na yeye. Hazina za nyumba yote ya familia yake ziko ndani yake, hazina za taifa hili ziko ndani yake. Kama akiona wakati wa kutangazwa kwako hakujafika, yeye mwenyewe anaenda kukutambulisha sirini. Hiyo ndio usiombe ikakukuta. Kama wewe ndio unatambulishiwa yule Mungu aliyempenda. Alimtembelea Abimeleki, akamtembelea Farao wakati wa usiku, akamkaba vya kutosha na akamwambia, you are a dead man, umekwisha kufa tayari. Akasema hatia yangu nini? Akasema umechukua mke wa nabii wangu, rudisha. Akasema mimi yani nina dhamira njema kabisa, sina hatia yoyote. Akasema hiyo ndio bahati yako, lakini kama ungekuwa umefanya makusudi ungeshakufa. Rudisha. Asubuhi kuna kucha, akamrudisha Sara, na hakudai ng'ombe wala kondoo wala watumwa. Akamwambia, akapiga na magoti Ibrahimu aweze kumbarikia. Mungu anapokutambulisha, wanataka hawataki, watakujua. Sijui Mungu amenituma kwa watu wangapi jioni hii ya leo. Naamini kuna vikombe vilivyofurika tayari kwa ajili ya adui zako, wakinywee kikombe cha ghadhabu, kwa ajili yako mwenyewe ukinywee kikombe cha muujiza wako, ukinywee. Yeye mwenyewe anajua timing za wakati sahihi wa kukutambulisha. Wakati mwingine unaweza kubisha milango hata 30 hata 200 hawakufungulii. Yusufu alijaribu akiwa gerezani, katafsiri ndoto ya mwokaji, mwokaji kanyongwa sawa. Katafsiri ndoto ya mnyweshaji, mnyweshaji kaachiliwa. Akamwambia ukifika kwa Farao kaeleza habari zangu, mimi niko huku gerezani ninaonewa, kwa kweli sio haki kabisa. Biblia inasema mnyweshaji kaenda kakalia kwenye kiti chake, kamsahau Yusufu. Wakikusahau usinungunike, Mungu anapanga hatua za mambo. Wakitumika wao wataharibu mpango wa Mungu. Hey, kuna watu wamepokea tayari, kuna watu wamejua mahala pao. Furahi tu, kama uko gerezani tulia, ndoto yako inakuja na ndoto ya Farao inatokea. Kama Farao hajaota ndoto, ukitolewa gerezani utarudishwa kwenu tu kwa mzee baba yako mzee Yakobo. Ukishaenda kule unaendelea na mateso ya watu wa nyumba ya baba yako tena. Lakini kama ndoto ya Farao imetokea, swali linaulizwa kwamba tumpate wapi mtu kama huyu? Na wote wamenyamaza kimya, wakasema wewe ndiwe mtu mwenyewe, kaa kwenye kiti hiki, utakuwa ndiye mtawala wa Misri yote. Kwenye kiti cha enzi tu mimi nitakaa juu zaidi yako. Mungu anapotaka kukutambulisha atafanya Sauli apigwe na mapepo kule ikulu, na watu wanapojadiliana sasa dawa yake nini, wanasema nimpige kinubi mmoja aliye na umbo zuri na ana roho wa Mungu na anapiga kinubi kwa ustadi. Watu wakatazama Israeli yote kabla hawajaenda kumconsult Daudi mwenyewe, akasema Daudi ndio anayefaa hapa. Yuko porini, hana habari ya mtu yoyote. Watu wakamjadili, wakapitisha na minutes, wakaweka na mihuri, Daudi unatakiwa ikulu kule, huduma yako inatakiwa. Mungu akikutambulisha, milango inafunguka ya mahala usipopatazamia. Mara nyingine wewe unamwambia Bwana nitambulishe, Bwana nitambulishe, Bwana nitambulishe. Mahala pengine ukifika mioyo yao inaanza kulipuka kama mioyo ya wale wanafunzi wa Emmaus waliokuwa wanatembea na Yesu.
Hufiki mahala tu unaanza kujitambulisha, naitwa Bishop Manasse DM wa ENCC mji wa Bwana Mbezi. Mimi naitwa Manase. Manase. Kiandika document yake anakuangalia. Huyu lakini sio wa kawaida. Kuna kitu kinalipuka lipuka huko ndani. Ngoja nakuja sasa hivi, akienda hivi mnamuelewa yule aliyeko pale. Kama vile nimewahi kukuona wapi? Mimi sijui, natembea kwingi, lakini unaweza kuwa umeniona. Sura yako sio ngeni. Watafungiwa milango wote. Zamu yako ikija, hata wakisema muda ulishaisha, we utafunguliwa kwa sababu Bwana anakutambulisha. Sikia, mwaka huu watu wanapochanganyikiwa sana, wewe hata katika kuchanganyikiwa kwako, tazama mfano wa namna walivyochanganyikiwa hawa. Walichanganyikiwa wakajitupa chini, wakararua mavazi yao. Walipokuja kufumbuliwa siri iliyoko ndani ya kikombe, sherehe ikaanza na kublow champagne kwamba hey, kumbe ndio Yusufu wetu mwenyewe. Angalia Ruben ulivyoanguka mwereka, angalia Isakari, hey, ndio Yusufu yuko hai. Walijihesabia tumekwisha, tumekufa, ni kifungo maisha. Kuja kujua kumbe ni wewe tu Yusufu. Aliyesema kaka kasema kaka, aliyesema bwana mdogo kasema bwana mdogo. Usidhani walingoja waende wakavae vizuri majoho ndio waje kumbatiane naye. Vile vile wakiwa majoho yao yameraruka, naamini wanamkumbatia, ndio wewe. Lia tu kwa sababu hali ya mambo inasema kwa kweli machozi ndio fungu lako. Lakini wiki hii Mungu anakufungulia siri nyuma ya kikombe cha Yusufu. Nawe utajua ya kwamba Yusufu ameyameza majonzi yako na uchungu wako, na shangwe yako ianze, shangwe ya nyumba ya baba yako ianze. Anakuinua na anakutangaza, anakuinua na anakutangaza. Sasa lazima uwe makini wakati Mungu anapokutangaza, usimwangushe. Usimwangushe wakati amejivunia kuwepo kwako wewe. Hey, wakati Mungu akimtangaza Israel kwa Balaamu, utafurahi. Hey, wakati Mungu akimtangaza Israeli kwa Balaamu, Balaamu si ni mlogi? Balaamu mchawi, Balaamu ana madhabahu, Balaamu atakaye mlaani amelaaniwa. Akamtazama akasema Israel. Mungu akatazama akasema, Israeli gani unaongelea wewe? Sasa kwake yeye huyu mimi sijaona kosa lolote. Ninavyompenda Mungu, akianza kukutangaza anakufunika unyonge na udhaifu wako, hatangazi aibu yako. Kule jangwani anapambana na Israeli, mmenikwaza, nitawamaliza mimi nyinyi. Nimewapa kware mmekula, nimewapa mana, mnadai matikiti, mnadai matango, mnadai nyama. Hao watu wana mioyo migumu, Musa, mimi nawamaliza. Kuja kwa Balaamu anasema thubutu, hawa ni wangu mimi, sijaona kosa lolote. Unaweza kumwangalia Mungu na kigeugeu, ndio kwa habari yangu ataonyesha kigeugeu. Hii ni kwa sababu akikuchukua wewe na makosa na hatia zako akakulinganisha na adui zako, anaona wewe ni mteule wa kumalizana na wewe ndani ya nyumba. Hivi mtoto wako akikuibia shilingi 10,000, ndio ilikuwa ndio hiyo hiyo ya bajeti ya wiki hiyo, ndio unampeleka kwenye pango la majoka akagongwe na nyoka huko.
Au joka akiwa anakimbia kuja kumgonga hapa, anasema ndiyo, mgongeni huyu mwizi. Nyoka nitakushughulikia kwanza, tukimalizana naenda kuchukua fimbo kule ndani kwa ajili ya mwanangu yule wa fimbo, sio nyoka. We nyoka na kukata kichwa, huyu hana hatia ya hayo. He, umefutiwa hatia kwa damu ya Yesu, umefutiwa hatia kwa damu ya Yesu, umefutiwa hatia. Anakufunika unyonge na udhaifu wako, adui hawataiona aibu yako. Jambo la mwisho ambalo nadhani tunaweza kuligusa kwa mzunguko mkubwa juma hili, Bwana yeye ni hodari wa vita. He's a mighty man of war. Yeye ni hodari wa vita. He's a fighter. Mwanadamu yoyote ambaye anaweza kuthubutu kudhani anaweza kupambana na Mungu huyu, ana ole kubwa, ana ole kubwa, kwa sababu chochote kinaweza kuinuka kikawa majeshi yake. Ndiyo maana anaitwa Bwana wa majeshi. He is the Lord of hosts. Jua, mwezi na nyota vinaisikia sauti yake, navyo vikapigana kwa ajili yake. Nchi ikafumbua kinywa chake ikawameza kina Kora, Dathan na kina Abiramu. Mara nyingine anaweza kuchagua kuto kupambana na chochote, akatumia silaha za adui. Adui wenyewe mmeleta hila, katupwa kwenye tundu la simba, simba wamekataa kumla, akaitwa katoka, zamu yenu ingieni sasa. Ndipo mke wa Hamani akamuuliza Hamani swali, eti umesema huyo Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni Myahudi? Hey, kama ni Myahudi kuanguka utaanguka na wala hautasimama. Walimtia moyo katika mabaya, kumbe hawakujua kwamba huyu ni wa agano la Mungu wa Israeli. Na yale aliyosema mke wa Hamani yalimpata Hamani. Wapendwa, kama kuna juma ambalo inakupasa kupanda kwenye mlima huu ukiwa na nyimbo kinywani mwako, hili ndilo. Kwa sababu leo anataka kuanza na muujiza wa hata kama, hata hivyo. Hii inamaanisha nini? Haitegemei sana yale unayoyatenda ili uweze kukombolewa. Unachokihitaji ni kuambatana na Benjamin, mwana wa nguvu za mkono wake wa kuume, kuambatana na Yesu Kristo kwenye kiti chake cha enzi, na mengine yote yakawe settled. Huhitaji kujua kama unaomba kwa usahihi au unaomba bila ya usahihi. Hao watu wako hapa chini na magunia yao wamerarua mavazi, utasema walikuwa wanaomba kwa usahihi au walikuwa wanaomba isivyo sahihi? Ningekuwa na muda zaidi ningefanya iwe ni debate tuijadili hapa. Huwezi kusema wanaomba vibaya kwa sababu wanaona hatia wanayo kweli, na wameshaweka nadhiri ya fungamano la utumwa kweli. Na huwezi kusema walikuwa wanaomba sahihi kwa sababu huu ni mtego uliowanasa. Mwenye majawabu ni yule aliyeko kwenye kiti cha enzi, na hivi ndivyo ilivyo. Aliyapitia yote. Waibrania anasema kwamba aliguswa na kuyapitia yote yaliyo ya uchungu kama wewe unavyoyapitia, ili wakati akikupata anajua kwamba yule anapatwa na kile, najua namna ya kuyapatia majawabu kwa ajili yake.
Hata kama, hata hivyo ulipiga mbio ukachoka, hata hivyo Bwana atakuwa nguvu zako. Hata kama hakuna chema chochote kinachosema kinatoka katika ukoo au familia yako, hata hivyo wewe utakuwa ni mwanzo wa chema kutoka katika ukoo.